We guys, hey, hey. Sasa tutasemaje tena ya Rabi hapa? Ni kunuka kimenuka ama ni balaa zito laanza kuja laingia hili tena? Tulikuwa tumesahau kabisa hizi stori za Kemboi, but mwanzo mpya tena ndo tuanza sasa. Hey, hey. Guys, for those people ambao wako Qatar kwa sasa, we special tunaongelea wale ambao wako Qatar kwa sasa, wakuwe makini sana. Hiyo ndo naweza nikasema, kwa sababu hichi ni kisanga kimetokea jana tu. Wakae makini sana, kwa sababu sahii tukisema door to door tutakuwa tutasema uongo, lakini ukipatikana na hawa jamaa wana dalili zote za kwamba wanaweza kukupiga jicho hivi na wakajua kabisa we hauna zile details ama hauna vitambulisho vya kuishi kwa hiyo nchi. Kama tunavyojua Kemboi wengi sahii wamekuwa na details ama wamepata vibali vya chini ya maji, hivyo ndio naweza kusema, yani vibali wako navyo, lakini vibali vya chini ya maji. Ni way that hata polisi akiwashika wakati mwingine, kama polisi hata scan ile ID most, wajua kuna wale polisi wengine walikuwa hawascan ID, na kuna polisi ambao kwa kama wa Sudan wanaonea huruma wa Kemboi, in a way that hata akiwapata kwa blanda wanawatetea, kwa sababu mwisho wa siku huwezi jua kuna faida gani wanapata kwa wasichana. Kikweli hatuwezi tukasema wanalala nao, wanafanya nao mapenzi na wanawaacha, lakini kuna kale ka huruma kama Mwafrika mwenzangu, si vizuri aregeshwe nyumbani wakati yuko hapa tafuta riski. Lakini imefika time sasa polisi naye pia ajiangalia ya kwamba ni bora ajitetee mwenyewe pia naye nafsi yake na familia yake mwenyewe kuliko akutetee wewe alafu yeye umharibie kazi. Hichi ndio kisanga ambacho kiko kwa sasa. Kwa hivyo saa hii Kemboi ni kubaya, hatuongee uongo. Na story nyingine ama pia habari zingine za kutoka Saudi Arabia ni kwamba pia still saa hii Kemboi Saudi Arabia hawaandikwi kazi. You can imagine. So those people ambao wameandikwa kazi ambao ni makemboi, ni bahati yao ambao wameandika, ambao wako ndani sio wanafanya kazi. But kama ni mgeni, yani kama umekemboi sahi hii Oktoba, kama umekemboi umeenda nje, just get to know itakuwa ngumu sana kuajiriwa. Itakuwa ngumu sana kuajiriwa kwa sababu sheria imetoka ya kwamba ukipatikana uko nje ama ukipatikana umeajiriwa. Sasa ile sheria ngumu kitambo ilikuwa ni ya wewe Kemboi ambao umetoroka, but sasa hii sheria ngumu imewekewa yule ambaye amekuajiri, either we Mwarabu, Mwafrika, mzungu, kutoka kokote kule, Mwamerika, kokote kule ambako ametoka, maadam amekuajiri kazi alafu wewe ni Kemboi, just get to know ya kwamba unamtafutia mbaya mbaya, yani unamtafutia vibaya yeye, kwa sababu ikija ikionekana ama ikijulikana ikipatikana yeye amekuajiri kazi wakati hauna vibali vya kuishi kwa ile nchi, ama wakati ulitoroka kwa yule mwajiri wako na kutoroka kwako haujapiga hata simu kumwambia kwamba ni ABCD, mimi nilitoroka, sasa nimepata job kwingine, jua ya kwamba wajitakia mabaya, kwa sababu atakuja shikwa na atambua yeye, ama atakiwa kesi ambaye yeye ndo alikufanya wewe utoroke uende kwake. Kikweli sasa hii dunia ambayo tuko ni ngumu sana mtu aseme ile ukweli. Imefika wakati sasa hata yule mkweli yuonekana muongo na yule muongo yuonekana mkweli. Ndio kitu ambacho kimetufikia sasa hivi. Sasa yule ambaye ni Kemboi ni rahisi sana kuandikwa kazi ambayo ilikuwa iko before kitambo hapo. Ilikuwa ni rahisi sana kuandikwa kazi kwa sababu yeye alikuwa yachukua pesa kulingana na ile contract ambayo ukiangalia kwenye contract za papers na sio wajinga. Usifikirie Kemboi ni wajinga. Hata Kemboi ambao mtu, na nikisema Kemboi nilisema kwamba Kemboi si neno baya na isionekane mbaya nikitumia the word Kemboi. Tulisema Kemboi tunaitumia kwa sababu Kemboi ni mtu ambaye alikuwa mkimbizi kutoka Kenya, na huyu Kemboi kutoka Kenya alikuwa mkimbizi kwa na yeye tunawabandika hawa kwa sababu it's like a run away. So hiyo run away, hiyo kukimbia, ukimbizi, ndio tukaibandika nini Kemboi. So isionekane the word Kemboi ionekane sijui ati ni mbaya, ati huyu KG mbona anataja Kemboi Kemboi. No, Kemboi si mbaya, inategemea umekemboi kwa minajili gani. But sasa saa hii ndugu zanguni, dada zanguni, kaka zanguni, hata kama umekemboi kwa minajili mizuri, ni kubaya huko nje kwa sasa, ni kubaya kwa sababu wengi sana, wengi sana wale ambao wamekemboi, sababu kubwa sana ambayo imefanya wakemboi ni mateso ndani ya nyumba ama mshahara mdogo. Na sasa kama ni mshahara mdogo ama ni mateso ndani ya nyumba, wewe atarajia akisha kemboi akienda nje, akishafika kule nje apate ajira, na ile ajira iwe atapata ajira mahali ambapo hatateswa, na atapata ajira mahali ambapo atapata mshahara mkubwa kuliko kule ambako alikuwa yafanya kazi kwa contract. Sasa sasa hivi ukisha kujiambiwa ya kwamba mpaka hizo kazi zenyewe hazipatikani, hizo kazi zenyewe haziruhusiwi kufanyika, washatumiwa resident wa Saudi Arabia, washatumiwa details ama information ya kwamba Once ukipatikana uko na kemboi ndani ya nyumba, ama once ukipatikana uko na mtu ndani ya nyumba ambaye hana vibali, ama ako na vibali lakini vimeisha wakati wake, muda wake, expiring date, na hakuna information yote ya kwamba unaenda kurenew, jua chako kiko chumani, chako kiko hatarini. Wewe mwajiri, wewe umemwajiri huyo kemboi plus huyo kemboi mwenyewe. Sasa niambieni dada zangu, je, uko tayari wewe kwenda haribia mtu familia yake? Uko tayari wewe kwenda haribia mtu ambaye ameandikwa kazi na serikali ya Saudia afanye kazi ajitetee na familia yake? Wewe umeenda pale jidanganyisha danganyisha na ID ya uongo na kweli ili akuandike kazi, mwisho wa siku ije julikane, umfanyishie aharibike, aharibikiwe na wewe pia uharibikiwe. Is that what you want? Hicho ndio kitu akitaka. So kiukweli hatuwezi tukasema tukachota yale maji ambayo mwaika. Ndio maana tunasema yakishazoleka ya mwaiki, lakini kama hayajazoleka tuna uwezo wa kujikinga ama kuyakinga yasimwaike. Kitumbua kama hakijaingia mchanga, tukibembeleze vizuri kwenye sinia kisiende chini kikaingia mchanga. So yule ambaye yuko kwa nyumba sasa hivi astick hapo hapo ndani ya nyumba, ashukuru Mungu pale pale ndani ya nyumba, aombe Mungu na ashukuru kile ambacho yakipata, na yale mapato ama yale maokoto ambayo yapata, ashukuru nao maokoto hayo hayo, kwa sababu akitaka maokoto zaidi ya yale ambayo yapata pale, ajue kule nje si kuzuri kwa sasa, ni kubaya, ni kunoma. Na ile noma ambayo iko kule nje ikimtokea cha ukweli, atalalamikia nani? Atasema hajaambiwa. Watu wangapi sana wamekuja wamekashifu kuhusu kemboi? Watu wengi. Kila mtu akija yakashifu kemboi si nzuri, kemboi si nzuri. Japo hiyo the word kemboi, yani hiyo system ya kufanya hivyo, hiyo system ya kutoka nyumbani, kutoka kwa hiyo nyumba mwajiri wako, kutoka kwenda nje, it's not good for real, it's not good kwa sababu inapeana picha mbaya, naweza nikasema hivyo. Lakini kama una sababu nzuri ya kutoka hapo awali, pia mimi nilikuwa nasema kabisa toka. But sasa afadhali mara 20 ung'ang'ane na maagency zako, utafute wasaidizi, utoke pale upande ndege uende zako nyumbani. Ama kama ni kukimbia, ukimbie uende deportation, uambie kule kwenye nilikuwa niko siku nzuri, ndio maana nimekimbia nimekuja wapi? Deportation. Hata si deportation, ni embassy, embassy yako ya Kenya. Ukimbie uende kwa embassy yako ya Kenya, umekemboi unaenda kwa embassy yako ya Kenya. Ukishafika waambie bana, mimi nimekemboi na nimetoka wapi? Kwa mwajiri wangu. Na mwajiri wangu bana yanitesa, sikuweza kuvumilia na mimi sitaki kukemboi kwa sababu sijitakii makubwa kule nje. You can imagine uende kule nje, ukifika kule nje hakuna kazi, wafaa ulipie nyumba. Na wale ambao kule kwenye nyumba at least kuna kadhaa ambao labda kitambo walikuwa wanaweza kusaidia, lakini sasa pia wale mekembo wenyewe nao pia wakika kule kazini wakishajifuta, maana mkemboi hujifuta kazi mwenyewe, anafanya kazi akichoka, akijisikia kwenda na akijisikia asirudi asirudi, na afanywe kitu na mtu. Lakini ujue mtu kama huyo yajua wazi kabisa atapata wapi pesa ya chakula na atapata pesa ya rent. Wengine mpaka wanajigeuza jinsia. Msichana, mtu ni msichana mrembo mzuri kabisa, labda Kenya kwa ameolewa, Kenya labda na watoto, lakini anajigeuza kwa lesbian kwa sababu amepata msichana mwenzake ambaye amemwambia atamshughulikia, lakini bora kwa mpenzi wake. You can just imagine your life. So wewe ambaye uko ndani ya nyumba, stick where you are. Shukuru. Shukuru, sema alhamdulillah na kile kidogo, yale maokoto kidogo unayookota, yale maokoto kidogo unayopata, shukuru nayo hayo. That's what I can say for today. I'll see you. And this is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share this.